Burudani. Mimi nalipoti hapa kutokea mitaa ya Karume Unstoppable, nimekuja kuzungumza na GB64. Uko poa ndugu yangu?
Eh, bwana mimi niko fresh kabisa.
Sema upo lakini.
Ah, uzima mwingi kabisa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kaifa alhal? Ajui.
Umepita darasani.
Ah, darasa limepita hapa, darasa lipo. Mimi mtoto wa pwani, mtoto wa pwani bwana hakui mpaka apite madrasa.
Bwana, nianzie hapa bwana. Kumekuwa na sintofahamu nyingi kwa majirani zenu baada ya mechi yenu ya kirafiki kati ya Simba Sports Club fans dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans fans. Kila mmoja amekuwa anazungumza yake baada ya kile ambacho kilichotokea baada ya mchezo. Tuanzie hapa, minong'ono kwa majirani unaisikia ndugu yangu?
Ah, minong'ono nimeisikia, minong'ono nimeisikia na bahati nzuri, umenelewa bwana. Mimi kama msemaji, sawa, mimi ni kama msemaji, umenelewa bwana, msemaji wa Sports Influencers, sawa, Tanzania Sports Influencers, sawa, ninapaswa kulizungumzia hili, umenelewa? Ninapaswa kulizungumzia hili kwa sababu tayari kuna sintofahamu nyingi ambazo zinafanya nini, ambazo zinaendelea, lakini mwisho wa siku sisi tunachokifahamu, mimi kama msemaji, kila kitu sawa kilienda sawa, kila kitu kilienda sawa, na shukrani za dhati na za pekee ziwaendee kwa wale wote waliofanya nini, waliotusapoti, umeelewa bwana, na waliosababisha mpaka kufanikisha nini, kufanikisha ile mechi. Sema sehemu yoyote sawa yenye watu wengi, mgongano lazima ufanye nini, upate kutokea, sawa, kwa sababu watu wengi wanakuwa, huwezi kulizisha watu wote, yani hiyo ni kawaida, huwezi kulizisha watu wote. Kwa hiyo sisi kama umoja sawa wa mainfluencer Tanzania ambao ndio tulioandaa ile game, tunaelewa nini kilichokuwa kinafanya nini kinaendelea, na kama kungelikuwa na tatizo tungelizungumza, lakini kwa hichi kinachoendelea especially kwa upande wa wenzetu Yanga kumekuwa na sintofahamu nyingi, lakini ni sintofahamu za kutaka kuchafuana na kuharibiana nini majina, especially kwa wasemaji wetu, kwa sababu wao ndio walikuwa wasimamizi wakuu ya kuelekea katika nini, katika hili jambo. Bila wao, ina maana hili jambo lisingefanya nini, lisingefana. Unajua, labda tutoe historia fupi ya mpaka ile mechi inakuwa inafanya nini, inaelekea kwenda kuchezwa. Sisi kama mainfluencer, lengo letu sisi ni kufanya nini? Lengo letu sisi ni kuhimizana kuwa na umoja wa mainfluencer sawa, kuelekea katika kuisapoti timu yetu ya nini, timu yetu ya taifa na michezo mingine ya aina mbalimbali. Ndio lengo letu. Kwa hiyo lengo letu sio kugawana au sio lengo letu kuleta mpasuko, yaani watu wa Yanga wabakie Yanga au ndani ya Yanga kuwe na Yanga wawili au ndani ya Simba kuwe na makundi mawili. Sisi kwetu inakuwa vitu kama hivyo tulikuwa hatuvihitaji. Kwa hiyo lengo letu ni kuwa na kundi moja ambalo litakuwa na one say, ndio lengo letu. Kwa hiyo historia ya mechi ilianza kama ifuatavyo. First of all, sisi kama wana ma influencer wa Tanzania Sports Influencers Promotion tuliamua tucheze mechi ya nini? Mechi ya watani wa jadi katika kuhimizana nini? Kuhimizana umoja, kwa sababu ligi imesimama, sawa, fly inakuwa imefanya nini, imepotea. Kwa hiyo ili umoja wetu upate kutambulika, ndio tukaamua tuweke hii mechi. Umeelewa? Tuweke hii mechi. Kwa hiyo ndio tukaamua tufanye nini, tuiandae hii mechi. Kwa hiyo tulivyoiandaa hii mechi, umeelewa? Tulivyoiandaa hii mechi tukapatana kwamba pande ziko tatu. Kuna Azam, kuna Simba, kuna nini, kuna Yanga. Mechi icheze nani na nani? Basi Azam wao wakakaa kama nini, kama wachonganishi. Wakasema kwa sababu pande mbili hizi ndio zina nguvu, basi nyinyi ndio fanyeni mcheze mechi kati ya Simba na nini, Simba na Yanga. Ndio tukaamua tukapanga hii mechi siku ya tarehe 20 na ngapi? Siku ya tarehe 20 na 21. Sawa. Baada ya kuitangaza ile mechi tukaitisha press, tulivyoitisha ile mechi, na lengo letu sio kwamba hii mechi ilikuwa labda kuna kipato kitapatikana kama hivi ambavyo vilivyofanya nini vilivyopatikana. Yaani ilikuwa twende tu tukacheze mechi katika kuhimiza nini burudani, sawa, katika kutafuta fulani ya umoja wetu na umoja wetu upate kutambulika, sawa, barani Afrika. Na ndio maana umeona ile mechi imeonyeshwa live na Azam, vyombo mbalimbali ile mechi wameifanya nini, wameipromote. Lengo ni kuhimiza nini? Kuhimiza umoja na mshikamano. Kwa kulikuwa hakuna masuala ya vipato, vipato vilikuja baadaye. Baada ya kuitangaza ile mechi, kama unakumbuka, kulikuwa na pambano kati ya Ally Kamwe na nani na Ahmed Ally, pambano la ngumi, lakini wakubwa wetu kutokana na kutujali sisi watu wao wakaamua waahirishe lile pambano lao. Umeona bwana, likasitishwa ile pambano. Basi wakasema afadhali tuicheze nini mechi, kwa sababu hii mechi imebeba taswira ya brandi kubwa, brandi kubwa mbili. Kwa hiyo Yanga sawa wakasimamiwa na Ahmed Ally na nani na Ally Kamwe, upande wetu tukasimamiwa na nani na Ahmed Ally. Promo zikaendelea, tukatoka, wakuu wetu wakatuandalia, tukaenda mpaka nini Tukaenda mpaka kwenye nini? Kwenye hospitali ya nini? Hospitali ya moyo. Umeelewa bwana? Hospitali ya moyo tukaenda kule tukafanya press na promo nini ya hii mechi, nao vile vile wakawa kama wadhamini wetu, na nadhani uliwaona siku ile watu walipimwa afya zao pale. Kama unavyofahamu maradhi ya moyo gharama ni kubwa sana katika nini kupata vipimo, lakini watu walipimwa bure. Umeelewa bwana, walipimwa bure na wakapata nini? Wakapata majibu yao. Tukatoka pale tukaenda kwenye radio tour na media tour mbalimbali, radio tofauti, Crown wapi wapi wapi, ITV, Radio 1, kote tukafanya promo na hatimaye mechi kaja ikafanya nini? Ikaitika kama vile. Sasa wakati tunaendelea na mazoezi, siku ya mwisho ya mazoezi pale ndipo pale ndo palipoanzia nini? Palipoanzia swala la riski kuingia sasa. Ndo akatokea bosi wa Dar City, sawa, akaleta milioni 5 5, milioni 5 upande wa Yanga na milioni 5 upande wa nini? Upande wa Simba, kama posho za maandalizi ya nini za kambi, sawa, za mazoezi. Zile hela zilivyoletwa, sisi kwa upande wetu tukagawana, na upande wa Yanga wakafanya nini? Wakagawana. Siwezi nikaingilia nikajua kwa wamegawana shilingi ngapi, lakini kwa upande wetu watu waligawana. Watu wote waliokuja siku ile pale, kila mtu alipata nini? Alipata haki yake. Na watu wa Yanga, mimi kama kiongozi nilifuatilia, wakawa wamepata nini? Wakawa wamepata haki zao. Tukaenda tukaelekea kwenye mechi, na kweli kambi tukateuliwa kambi, sisi tukakaa Temeke, Yanga nao wakakaa Sinza. Zikalipiwa hoteli, wachezaji kweli wakakaa mpaka kuamkia siku ya nini? Siku ya mechi. Siku ya mechi yule bwana wa Dar City yeye alitangaza bingwa atapata milioni ngapi? Milioni 20 atakayemfunga mwenzie pamoja na nini? Na kikombe. Lakini baadaye Yanga akaja akapoteza ile mechi. Alipopoteza ile mechi kwa ukubwa wa Ally Kamwe akamuomba bosi wa Dar City, kwa sababu huu ni umoja, wakipata upande mmoja tayari italeta nini? Mgongano pamoja na Mmeliali. Wakamuomba bosi, sawa, wa rais wa Dar City awape na Yanga. Kwa hiyo zikatoka huku milioni 20 kwa upande wa Simba na milioni 20 upande wa nini? Upande wa Yanga. Kwa upande wa Simba tukatoka tukaenda hotelini usiku ule tukafanya nini? Tukagawana. Na hata kwa upande wa Yanga Ally Kamwe alikabidhi ile hela kwa Godi Yanga pamoja na nani? Na baba Yanga. Wakakabidhiwa kwa sababu Ally Kamwe alikuwa na emergency, ikabidi awakabidhi ile hela wale kama viongozi wao, na ndio viongozi wa magrupu, kwa sababu yule mwenyekiti wa grupu lao la influencer na yule mwingine ni makamu mwenyekiti. Wakakabidhiwa ile hela, wakaelekea hotelini walikuwa arrange wenyewe, ndio wakaenda kugawana nini ile pesa. Sasa pale kwenye mgawanyiko wa pesa huku kwa upande wa Simba kukawa hakuna shida, kila mtu alipata haki yake mpaka saa 5 tuliondoka, na mpaka sasa hivi hujasikia minunguniko aina yoyote. Kila mtu alikula kwa urefu wa kamba yake, watu wakapata nini? Wakapata pesa zao. Kwa upande wa Yanga, mimi nikawasiliana na baba Yanga pamoja na Godi. Vipi huko? Akasema bwana, huku nako shwari, huku tumetoa flat rate ya shilingi ngapi? 200,000 200,000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni watu 99 ndio waliofanya nini? Ndio waliochukua hela. Kwa hiyo hapa imebakia nini? 200,000. Ananiambia hapo Godi na baba Yanga. Umeelewa bwana eh? Wakasema kwamba watu 99 ndio waliopata nini? Waliopata hiyo hela. Lakini ukisikiliza mazungumzo ya kapteni anakuambia ni watu 30 na ngapi? 32. Sasa itawezekana vipi kweli umati wa gari tatu uliokuja pale uwanjani, Costa 3 mpaka 4, na wengine wamekuja kwa safari nyingine tofauti, hizo zilizotoka hotelini tu kwenye kambi zimekuja pale Costa 3, na tumeona watu umati wote ule umati wote zaidi ya watu 50. Wewe unasemaje wamepewa watu 32 pesa? Kwa hiyo ina maana ilikuwa kama kuna uchonganishi fulani ulikuwa unafanya nini? Unaletwa. Mimi ikabidi niwapigie simu kwa sababu mimi ndio msemaji wao. Sawa eh? Wa taasisi hii ya Tanzania Sports nini Promotion. Yaani maana yake Simba na Yanga, Azam na vilabu vingine vyote. Mimi ndio msemaji wao. Kwa hiyo tukiacha haya madoa yatakuja ataichafua nini taasisi, kwa sababu chanzo ya kupatikana hii hela ni taasisi ya Tanzania Sports nini Promotion. Umeelewa? Kwa hiyo ikitokea sintofahamu, tafsiri yake tunakuja kunaichafua nini taasisi yetu, alafu ndo bado mapema ndo kwanza tumepata nini? Tumepata usajili. Kwa hiyo tutachukuliwa vipi? Umeelewa hapo? Na wakati kuna mapambano mengine yanaendelea kuandaliwa Zanzibar, Mwanza, Dodoma, kote natakuwa tupite ili Watanzania waujue huu umoja. Sasa kama zinaanza vurugu mapema namna hii itakuwaje? Ikabidi niwapigie simu wale mabwana. Eh bwana, hapa kuna 1 2 3. Walibisha, oh, haya mambo ni ya upande wetu wa nini? Upande wetu wa Yanga. Akamwambia hapana. Mimi ndo msemaji wa hii taasisi. Na ili swala bila hii taasisi hiyo mechi isingekuwepo. Sisi ndo tumearrange hiyo mechi. Ina maana hata hizo pesa zisingepatikana pasipokuwa na nini? Na hii taasisi. Kwa hiyo naomba mniheshimu, naomba mnijibu kwa utuo, mnieleze uhalisia, mgawanyiko wa pesa imekuwaje? Umeelewa?
Hapo unazungumza na wale
Na wazungumza na wale waliopewa ile nini, ile adhma. Nikampigia simu Ally Kamwe nikamuuliza, bwana, una mrejesho wowote kuhusu nini?
Kuhusu ile pesa, Ally Kamwe akaniambia mimi niliwakabidhi nani? Niliwakabidhi Godi Yanga na nani? Na Baba Yanga. Umeelewa bwana? Lakini kwa mrejesho alioniletea wako sahihi, kwa sababu mpaka majina yote wame screenshot, wamefanya nini? Wamenitumia, wamenipigia picha, wamefanya nini?
Na karatasi
Wamenitumia na karatasi hizi hapa ziko nini? Ziko live.
ambazo unaweza kuziona kwenye
Umeelewa? Kwa hiyo kauli ya Ally Kamwe na kauli ya hawa hazikutofautiana. Ally Kamwe naye aliniambia hivyo 99 ikabaki 200,000. Umeelewa bwana? Kwa sababu ukichukua 99 ukizidisha mara 200,000, ina maana you going to get how much? Unapata kama milioni 19 na 800,000. Kwa hiyo 200,000 iliyobaki, 100,000 alipewa Dosa. Umeelewa? Kwa sababu alikuwa yupo kwenye mfumo rasmi, bado hajarudi Yanga vizuri. Alikuwa na matatizo na Yanga, ila alipewa nini? 100,000. Sasa huyu anayesema watu wamedhulumiwa, mpaka Dosa amepata laki. Ilibidi nimpigie simu tena Dosa nimuulize, bwana, hii wewe umepata shilingi ngapi? Akaniambia bwana, mimi nashukuru nimepata nini? Nimepata 100,000. Umeelewa? Ndio sasa ili nijilizishe, nikampigia simu Baba Yanga pamoja na Godi Yanga. Naombeni majina, naombeni majina ya nini? Majina ya watu mliowapa hela na saini zao, kwa sababu kila aliyepewa hela huku kwetu sisi ilitakiwa asaini. Kwa hiyo naomba majina na saini zao hao watu mliowakabidhi pesa. Umeelewa bwana? Na msipofanya hivyo mimi nitamtafuta nini? Nitakwenda kwenye ngazi za juu niwatafute viongozi wenu, kwa sababu sisi hatukubali kuchafuliwa katika nini? Taasisi yetu. Kweli leo asubuhi yule bwana afani akaitikia wito akaniletea. Bwana GB, bwana, haya maswala ni ya Yanga. Akamwambia hapana, hii ni taasisi. Sizungumzi hapa mimi kama mtu wa Simba. Nazungumza hapa kama nini? Kiongozi wenu, msemaji wenu wa taasisi. Umeona? Nataka tuliweke sawa hili swala. Ndio nani bwana Godi Yanga wakaja hapa pamoja na nani na Baba Yanga asubuhi ndo akaniletea nini? Haya majina. Na haya majina hata wakitaka watu ni wasome. Sawa, ili watu wajilizishe. Na kwa sababu watu wenyewe ni wanajulikana, umeelewa bwana? Na saini zao hizi hapo. Sawa eh? Nadhani umeona hizi. Na saini zao hapo.
Zionyeshe vizuri.
Hii karatasi ya kwanza imeanzia namba 1 mpaka 20.
Ina watu 20 mpaka 20, nyuma yake
Umeelewa? Nyuma yake 21 mpaka ngapi?
mpaka 41.
Mpaka 41. Na saini umeziona hivi. Ina maana wamechukua.
Namba 41 huyo ni Mashuka.
Kwa hiyo hapa wale walioongea kwamba wamepewa hela watu 32 ni uongo, kwa sababu hii moja tu tayari imebeba watu 40 na ngapi? 42. Wa kwanza hapa alikuwa nani? Alikuwa Manda, alikuwa Mendila, si Mendila. Sawa, kuna Mdoli Yanga. Umeelewa bwana eh? Kuna maelement wote wapo, kuna Kinalama, kuna mzee wa nini? Kuna mzee wa makoti yupo, mzee wa mashuka, Mashuka Yanga, Maki Yanga, Edison, Frenki, umeona? Wote walikuwepo hapa mpaka huyu huku wa mwisho ni Mashuke nini? Mashuke Yanga. Yeye ndo alifunga hii karatasi ya kwanza ambayo ilikuwa na watu 44. Kwa hiyo ile 32 unaona kabisa ni uzushi, wanataka hii 41 wanataka kutuletea nini? Machafuko ndani ya nini? Ndani ya taasisi yetu. Kwa hiyo hii karatasi moja tu ni watu 41 na saini zao. Sasa hizi saini ina maana wao wamezitoa wapi? Umeelewa eh? Kwa hiyo mpaka hapa wamechukua watu 41. Alafu nyingine hii hapa inaendelea 42. Kuna Nasolo na saini yake hii hapa, Nasolo Yanga. Kuna Chief Kizenga hapo mmemuona, sawa eh?
Ndio huyo huyo mwenyewe.
Ehe, umeelewa Kizinga eh. Wote wapo na yeye mwenyewe yupo kapata 200,000. Ina maana Kizinga amepokea 200,000.
Lakini kathibitisha amepokea laki mbili.
Alichokuwa analalamika yeye alikuwa anataka apate zaidi ya 200,000. Wewe umefanyia kazi gani kwani hela? Nani? Sababu sisi tumeandaa mechi, lengo ilikuwa sio kupata kipato. Hii mechi ilikuwa tuende tukafurahi, tukitoka pale tutawanyike ili tuutangaze umoja wetu. Lakini imetokea ghafla ndo akajitokeza bosi akatoa hiyo hela. Sasa ukipata 200,000 hivi kuna shida gani? Pesa 200,000 ambayo hukuitarajia, wewe una shida gani? Kwa hiyo Kizinga na maana hela amechukua, yeye alichokuwa anataka yeye apate zaidi ya 200,000. Ndio shida ya Kizinga. Umeelewa?
Hapo hiyo ina watu wangapi?
Tafsiri yake yeye alivyoweka watu 32, hii ina watu 42 mpaka inafunga na 63.
Hiyo ina watu wangapi mpaka sasa?
Wa mwisho hapa Sebastian na amesaini hapa. Umeelewa?
Nyuma huko
Kuna Glory, kuna Juli. Huku nyuma inaendelea 64. Umeelewa? Ambaye anaendelea 64 ni Zaoro. Huyu hapa na saini zao.
mpaka ngapi?
Inakwenda kufunga mpaka ngapi?
85.
85. Si umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Wa 84 hapa ni Eliza. Umeelewa? Pamoja na Godi Yanga. Godi Yanga mwenyewe ni wa 83. Hii hapo umeona. Mpaka 80 na ngapi hapo? 84. Sio vizuri kuchafuana. Si umeelewa? Lakini wao kwenye presi zao kwenye maneno yao wanayoongea kwenye mtandao wanakuambia wamepewa watu 32. Hapa mpaka 80 na ngapi? 84.
Na mtu atakayezitaka muda wote ani DM. Anifuate DM aje mimi namrushia hizi. Kwa sababu nazipiga picha namrushia ili awasome. Alafu hii karatasi ya mwisho imeanzia 80 na ngapi? 80 na ngapi? 86. Umeelewa? 86 imekwenda mpaka 99.
Mpaka umo Dosa huyo hapo tumeona.
Dosa umemwona huyu hapa.
Huyo hapo namba 90, namba 90.
Dosa Yanga yupo. Namba 90.
Amepewa 100,000 hiyo.
Amepewa 100,000 hii hapa na imeandikwa hapa. Sawa eh? Kwa hiyo watu wote na Mr.
Onesha faida ya watazamaji.
Used amepewa 100,000 yani na nusu kwa sababu hao hawakushiriki, hawakuwepo, lakini nao wote wamepata hela. Sasa wewe unacholalamika wewe na kuuambia umma na kutaka kuuchafua umoja wetu, kutaka kuuchafua uongozi wa Yanga ni kitu gani? Mimi furaha yangu uongozi wa Yanga ukichafuka. Nadhani nyinyi mnanifahamu. Mimi kikikaa chumba cha nyoka na chumba cha watu wa Yanga, mimi naingia kwenye chumba cha nyoka. Mimi furaha yangu kuiona Yanga inachafuliwa, lakini kwa hili sikubali kwa sababu nimeshuhudia huu mgao na ushahidi mzima nao, watu wamesaini na hela wamefanya nini? Wamepewa watu 99. Sasa katika milioni 22 mtu aje aseme mimi sikupewa 200,000.
Kwa hiyo Kizinga yeye kwenye hesabu zake kama watu 32 kwenye milioni 20, 600,000 na 25,000.
Maana yake alikuwa anataka apate kuanzia 600,000 na upumbavu. Yaani apate peke yake. Hiyo Yanga ya baba yako. Umeelewa? Wewe Yanga ya kwako peke yako.
Na hizi karatasi amekukabidhi nani kabisa?
Hizi amenikabidhi Godi Yanga pamoja na nani? Na baba Yanga wameniletea. Na wamesema kabisa Luxa, hata ukitaka kuzi screenshot hizi ukazituma kwenye mtandao.
Leo
Ndio maana nikawaambia mtu yoyote mwenye mashaka anipigie simu, anitumie namba yake ya WhatsApp, mimi namfuadia hizi ili akague sasa watu wa Yanga.
mimi nataka kuuliza kitu kimoja.
Umeelewa?
Baada ya kupokea hizi karatasi, pengine wewe umeshajiridhisha kwa watu wengine kama walipokea 200,000.
Ne. Nimejiridhisha na nimewapigia watu simu wengi humu, namba ninazo. Yanga mimi wengi rafiki zangu. Nimewapigia nimewauliza, mtu anakuambia nimepata.
200,000.
Nimewaulizia wanasema nimepata 200,000. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nimejiridhisha ni watu 99. Lakini wanatakiwa wajue haya mambo yanayoendelea, maana yake tunawachafua nini? Tunawachafua wasemaji wetu. Watu wa Yanga wanamchafua Ally Kamwe pamoja na nani, na watu wa Simba tutamchafua Ahmed Ally. Sasa hawa wasemaji hawa wakichafuliwa, wakikereka, sasa wakituacha njiani, nani atakuwa anatufuatilia mambo yetu na atakayekuwa anatuandalia mambo yetu? Hawa ndio wakuu wetu. Leo unapomzungumzia Ally Kamwe, maana yake ana followers zaidi ya milioni 3. Ahmed Ally zaidi ya milioni 3. Ni watu ambao wanajulikana na ndio watu ambao wametusimamia sisi. Wao hawana njaa kwa sababu wana mishahara yao, na ndio maana hizi hela hawajazigusa, wametukabidhi sisi. Ahmed Ally hakuchukua hata 100, wala Ally Kamwe hakuchukua hata 100. Hela zote wametuachia sisi kwa sababu wanajua sisi tuna mishahara, hawa wenzetu hawana kitu. Sio, umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Sasa hivi hichi kinachoendelea, tafsiri yake tunataka tuwachafue nini? Tuwachafue wakuu wetu. Na hawa sisi ndio wakuu wetu kwenye idara za usemaji. Sasa mimi ni mtu mdogo sana mbele ya Ally Kamwe, mimi ni mtu mdogo mbele ya nani? Ya Ahmed Ally. Na Solo Yanga, sui Kizinga, sui nani, Godi Yanga. Wote sisi ni wadogo. Kina Dr. Mo wote ni wadogo mbele yao kwa sababu hawa ndio wamebeba taswira na image ya nini ya hivi vilabu. Alafu tuheshimu brandi zetu. Sawa, hichi kinachoendelea maana yake tunaenda kuzichafua brandi. Wewe kapteni, kama kweli wewe mwana Yanga, unaipenda Yanga, unakubali vipi sasa uichafue brandi yako ya Yanga? Si umeelewa?
Kuelewa hapo.
Kwa hiyo vitu vingine, kwa sababu namba za viongozi tunazo. We Kizinga, namba za engineer si unazo? Namba za viongozi wa Yanga si unazo? Arafat Saidi, nenda kwa viongozi wako, sio unaingia kwenye mtandao na kuanza kuchafua. Kwa hiyo mabifu yao ya mambo yao ya ndani wanataka kuyaleta nini kwenye umoja wetu. Kwa hiyo sisi hatuko tayari. Si umeelewa? Hatuko tayari kabisa. Ni afadhali tupambane na watu waliokuwa nje ya umoja wetu kuliko watu tuliokuwa ndani ya nini, ndani ya umoja. Kwa hiyo sisi tunahesabu kama hawa ni watu ambao wanaotaka wanatuchafua, wanaotaka kuharibia nini umoja wetu. Leo umoja tumeshapata nini? Tushapata certificate ya usajili kutoka serikalini BMT. Yaani mawaziri wanatutambua, nchi inatutambua, mpaka mama mwenyewe anafanya nini? Anatutambua kwamba sisi ni kina nani ndani ya hali za Tanzania kuhusu masuala nini ya michezo. Sasa wakishasikia mambo madogo madogo kama haya, wewe unafikiria inaleta taswira gani? Na ndio maana tumeamua, sawa, mimi kama msemaji, sawa, kwa baraka za uongozi wangu umeniambia nilizungumzie hili swala. Na yoyote waache mara moja, yoyote atakaoendelea na mjadala huu, atakayeitisha press au atakayeitisha media aliongelea hili swala, tafsiri yake ametoka katika sheria na kanuni za misingi ya kuendesha umoja wetu. Tutam exclude, tutamtoa yoyote. Yani baada ya hii kauli yangu, atakayeita press ajibu au aongelee tena hili swala, na wakati ushahidi wote umetolewa, unachotakiwa sasa wewe njoo kwangu nikuonyeshe majina ya watu waliopewa pesa.
Au hujalizika, nenda kwenye uongozi wa Yanga, mpate Ally Kamwe atakupeleka kwenye ngazi kuu. Nenda peleka malalamiko yako huko, lakini hatutaki kusikia kwenye nini? Kwenye media. Kama wewe ni mwanachama, sawa? Mwanachama wa nini? Wa Tanzania Sports nini influencer. Na hata kama sio mwanachama lazima utakuja utajiunga tu baadaye.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo sisi tutanakili jina lako kwa sababu unauchafua nini umoja wetu. Tutakuondoa na tutakutenga sisi kama mainfluencer wa nini? Mainfluencer wa nini? Wa Tanzania.
Lakini wao walikuwa wanataka kama mchanganuo jinsi ambavyo pesa hizi zimegawanywa.
Umeelewa? Unajua, ngoja nikwambie kitu. Shida la Watanzania tulivyo. Hivi wewe ushaingia kwenye ushawahi kuingia kwenye mikutano ya Simba na Yanga, mikutano mikuu? Ukishasomoa mapato na matumizi unaambiwa yeye kwenye chakula hapa wachezaji siku ya kwanza mwezi wa kwanza tarehe 1 walikula ubwabwa na maharage shilingi kadhaa, sijui nini shilingi kadhaa, unaambiwa hivyo. Unapewa tu general wise kwamba pesa ya chakula iliyotumika katika bajeti ya msimu wa 2024 ni bilioni 1.5. Wamemaliza.
Mimi kingine ambacho nilijaribu kuzungumza nao watu wenyewe wanakuambia hata kambini na penyewe pia hawakula.
Ndio hicho, yani wale wanatafuta sehemu za kufanya nini? Za kujifichia. Tena katika watu waliojaliwa zaidi katika ile mechi ni watu wa Yanga. Watu wa Yanga hivi mtu anawezaje kukupa track full na jezi ya ndani full ya 150,000, jezi 45,000, jumla umevaa 200,000, ashindwe kukupa chakula cha shilingi 5,000. Wewe na kuingia green.
Kwa baada ya
Sisi tuliingia tulivaa nini? Tulivaa jezi za kawaida. Wao wameingia pale utafikiri labda timu ya taifa au timu ambayo inaenda kwenye mashindano. Mimi nilijua labda pale kina Baka kina nani wanaenda kucheza na National Ahli. Walivyokuja kwenye mpaka leo iliniuma. In such leo iliniuma. Mpaka tumeenda kulisemea ili kwa viongozi wetu kwamba inapotokea mechi nyingine na sisi wenzetu mtupe na matraki na sisi za Diadora. Wenzetu wamepiga traki full na warudishi wanazo mpaka leo wanatamba nazo.
na warudishi hizo. Na 200,000.
Sasa wewe 200,000 umepewa traki ya 150,000, umepewa jezi ya shilingi 50,000, jumla 400,000. Wewe umekosa nini ndugu yangu mpaka unapiga kelele unataka kuuchafua uongozi wako? Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni uongo ya mambo yote wameyafanyia, wameyatengeneza. Na ukitaka kujua haya ni uzushi, angalia wanakwambia hawajala, si ndio? Wamehama sasa kwenye hii 200,000 kwa sababu wanaona kila kitu kiko hadharani. Wamehamia kwenye kula. Sasa mtu anawezaje kukuvalisha tracksuit pamoja na jezi thamani yake ni 200,000, akulaze kwenye chumba cha shilingi 60,000? Kuna watu ndio kwa mara ya kwanza wamelala kwenye vyumba ambavyo vina AC. Tumelala vyumba vina AC. Yaani kwa mara ya kwanza mimi kama mshabiki nimelala kwenye chumba kina AC, gorofani juu, nimewekwa kambi. Na watu wa Yanga wamewekwa hivyo hivyo. Hapo leo mtu akulaze kwenye chumba cha 60,000 asikupe chakula. Kwa hiyo tuache kuichafua nini? Kuichafua brand za timu zetu. Kwa sababu mimi nafahamu hawa ndio pamoja na umoja wetu lakini umetokana na hivi vilabu. Tusingekuwa na thamani kubwa au mechi isingekuwa na thamani kubwa pasipo kuitaja Simba na nini na Yanga. Kwa hiyo tulinde brandi zetu. Hizi propaganda tujaribu kuachana nini? Kuachana nazo.
Bwana GB64, tuzungumzie kwa upande sasa wa Simba Sports Club. Yakub Suleiman amekumbwa na majeruhi pengine, na hili linaweza likawa pia ni pigo kwa upande wa Simba kwenye kuelekea michuano ya kimataifa, nikiwa na maana ya CAF Champions League. Huu ni muda muafaka sasa wa Simba kuingia sokoni na kwenda kutafuta goalkeeper kama replacement haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huko anakoendelea kwenye michuano ya kimataifa wasikwende kupata ghadhabu ya aina yoyote kuhusiana na eneo zima la goalkeeper.
Mimi nadhani kwa sababu Kamara yuko njiani kurudi, inapaswa sasa kumwamini yule Abel. Mimi ninajua yule Abel ni golikipa bora mno, isipokuwa uaminifu ndani ya klabu ya Simba ndio umefanya umeshindikana. Tunaweza tukatafuta golikipa mmoja wa ndani akawa kuongeza idadi ya nini, idadi ya sabu. Alafu Abel akaaminiwa akacheza nini, akacheza hizi mechi. Kama aliaminiwa Ali Salim, unakumbuka ule msimu African Football League alicheza mechi kubwa ambayo ina viongozi wa mpira wote duniani walikuwepo pale juu na National League, na akatupa sare mbili. Alicheza mechi ya robo finali msimu ule ule Wydad Casablanca na nani na Simba, akatupa clean sheet moja hapa, akafungwa goli moja kule. Ali Salim huyo alicheza dabi na akiwa na umri mdogo na alikuwa kipa namba 4.
Au namba 3 ndani ya Simba. Kwa nini tusimwamini Abel? Abel ni golikipa bora sana. Isipokuwa kumwamini ndio inakuwa shida, kwa sababu Kamara hana muda mrefu, ashaanza mazoezi madogo madogo, atarudi nini? Atarudi ndani ya ulingo, kwa sababu ukienda sasa hivi ukatafute golikipa wa nje, tafsiri yake Kamara lazima umweke nje, umweke pembeni, kwa sababu sheria na kanuni zinatubana. Uwezi ukawa na magolikipa wawili wa kigeni, kwa lazima mmoja afanye nini? Atoke. Kwa hiyo mimi nadhani hili litatuletea nini? Litatuletea shida. Afadhali tutafute golikipa wa ndani, aongeze idadi ya sabu, alafu yule Abeli kwa sababu ana experience, kashacheza mechi chache chache, yule anatakiwa atumike sasa. Ni kipindi chake cha yeye kujulikana. Kaaminiwa Zuberi Foba, si yule anadaka sasa hivi mpaka timu ya taifa kadaka AFCON. Wewe ulitegemea kama Zuberi Foba anaweza kadaka kama vile na Nigeria?
Na umeshangaa kwa.
Umeshangaa. Lakini kikubwa ni kumwamini tu na kumpa nini? Kumpa confidence ili aweze kufanya nini? Kujiamini. Mimi nadhani atakuwa nini? Golikipa bora. Lakini kikubwa tunakazia pale pale. Watu kama wanajilasi na Godi, wanajilasi na yule baba Yanga, mambo yao wasituletee sisi, wayaweke pembeni. Wasituletee kwenye umoja wetu. Godi ni binadamu, baba Yanga ni binadamu. Viongozi wenu wanapokosea, jaribuni kuwaweka wazi ili wafanye nini? Wajirekebishe. Lakini swala la kuwashupalia, kutuletea migongano katika umoja wetu, sisi hatuko tayari. Hatuko tayari kabisa kuona umoja wetu unafanya nini? Unachafuka. Kwa hiyo tunawaomba yoyote atakayerudia, narudia tena, atakayerudia kuongea chochote baada ya kauli hii iliyotoka hapa ya msemaji wa vilabu vyote Tanzania, basi atajitafutia matatizo, tutamuexclude, tutamtenga, hata simu zetu atakuwa hazipati. Sio kumtoa kwenye umoja, hata simu hatumpigii. Umeelewa? Na media yoyote itakayowahoja wa watu, sema nyie haki zenu kupata nini, kupata taarifa, lakini nitakupiga biti na nyie msije hapa.
Bwana, mbona wanamtuhumu Godi sana? Au inawezekana, lakini hatuna uhakika. Unajua lisemwalo nalo pia huenda likawepo, na kama alipo basi huenda laje.
Unajua kutengeneza jina ni, unapokuwa na jina kubwa, mengi yanafanya nini? Yatajitokeza. Wengine wanataka kuwagusa mpaka wasemaji wetu, ndio maana tumekuwa wakali. Wasiwaguse wasemaji wetu. Yaani wameonyesha kwamba nafsi zao zimelizika, na ndio maana Israeli wametukabidhi. Hivyo sasa hivi ukabidhiwe milioni 20 umkabidhi mtu, wewe unaweza wewe? Yaani uwezo wa kuambia tulieni hapo, kila mtu 50,000 50, 50,000 50, na wagaia watu wangapi? Watumia. Iliyobaki nazuia. Ally Kamwe alishindwa au Ahmed Ally alishindwa? Lakini kwa nini wamejitoa, wamechukua zile hela wametupa sisi? Milioni 25 zote wametukabidhi sisi.
Zile tano kabisa mazoezi.
Hawa watu ni katika wasemaji wote waliopita Tanzania hapa hakijawahi kutokea hivi. Tangu nianze kushabikia Simba sijawahi kupata mimi 300,000. Sio, umeelewa? Yaani 300,000 niipate ya kihalali ya kwangu. Yaani imetokana na nguvu ya kuitumikia Simba, sijawahi kupata. Kwa mara ya kwanza baada ya huu umoja ndo tumepata. We Kizenga ushawahi kupata hata 100,000 tu? Yaani 100,000 ile upewe, yani kwa sababu ya kushabikia Yanga. Lakini leo huko ndani ya umoja, hebu angalia matunda ya huu umoja. Tusiuchezee huu umoja, utatupa mambo mengi sana. Kuna maisha mengine baada ya mpira. Leo huko ndani ya umoja kuna mambo mengi. Unaweza ukaumwa, umoja ukakufanya nini? Ukakutibia. Familia yako inaweza ikapatwa na matatizo, watu wakakushughulikia. Sio, umeelewa?
Kupitia umoja.
Ukafiwa na baba yako na mama yako au mwanao. Hii kupitia huu umoja ukafanya nini? Wakakufariji. Sasa kwa nini unataka kuubomoa umoja ikiwa hujawahi kupata tangu uanze kuitumikia Yanga, hujawahi kupewa hata laki, hata 50,000? Leo unakuja kuipata kupitia huu umoja. Tujaribu kuuheshimu huu umoja. Na hili swala lao wao na Godi Yanga wamalizane tu wenyewe. Godi Yanga ni binadamu. Umeelewa? Mtu akikosea mara moja usimhukumu milele. Na ndio maana hata tunapofanya nini? Mungu tunamkosea kila siku, lakini ameweka kitu kinachoitwa nini? Toba. Tunatubu. Kwa hiyo Godi Yanga ni binadamu, kama alikosea huko, lakini mimi ninachojua kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye amepata nafasi ya kuwa karibu na viongozi, ndio wengine sasa wanataka wamchomoe waingie wao. Ndio shida wa Tanzania tulivyo.
Bongo ndivyo tulivyo.
Wabongo ndo tulivyo. Yaani anataka amtoe yule aingie yeye. Si umeelewa? Sasa kuna mtu anawatuma tuma, bwana mchomoeni huyo niingie mie. Sasa ile sio nzuri. Wewe hujui mwenzio ameitumikia vipi Yanga mpaka amepata kuaminika. Kuna mainfluencer wangapi ndani ya Yanga? Kwa nini yeye? Wewe unatakiwa ujiulize, maana yake ana uaminifu na ndio maana ameaminiwa na nini? Ameaminiwa na viongozi.
Bwana, nataka kumaliza, pengine kuna watu wengine wakawa wanajibu ya kwamba huenda albadili ya Simba sasa ndio ikawa imeanza kujibu huu mgogoro.
Hapana, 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 tusifikie huko. Sisi Albadili tumesoma kwa watu ambao wanaihujumu Simba. Sio umoja wa nini? Umoja wa nini? Wa mainfluencer. Kwa hiyo mtu anahisi hivyo, unajua kwenye kutafuta nini?
Kutafuta followers, kila mtu ana njia yake. Kwa hiyo wengi wanatumia hiyo technique. Kwa hiyo lakini hakuna albadili ya Simba wala ingiliani na masuala nini? Masuala haya.
Shukrani sana.
Asante sana.